Thalithan, tatu, nambari tatu, kitu ambacho tukishikamana nacho jamii yetu itakuwa moja. Sawa, tutaishi maisha ya amani, tutafanikiwa, na tukikutana na Allah tutakutana naye akiwa ameturidhia. Kitu cha tatu ni hichi, mizanu tafadhuli baina nnas. Takwa iwe ndiyo mizani ya ubora katika watu. Taqwa hiya mizanu tafadhuli baina nnas. Taqwa iwe ndiyo mizani ya ubora baina ya watu. Isiwe ubora wa watu ni weupe wake, ubora wa watu ni cheo chake, pesa zake, nasabu yake, mahali alipozaliwa. Ubora wa watu iwe ni taqwallah. Sawa. Ikiwa tutaboreshana, tutaonana bora kwa ucha Mungu, basi jamii itakuwa sawa. Sawa, eh? Ikiwa tutaonana bora kwa sababu ya rangi, yule mweupe mwenzangu, yule mwarabu mwenzangu, yule ni hivi. Kama tutaonana bora kwa sababu ya pesa, mtu hawi bora kwa sababu hana pesa, na mwenye pesa ndo bora. Jamii haiwezi kuwa kitu kimoja na jamii haiwezi kufanikiwa. Katika vipengele vyetu tulivyovisoma, jamani, kuna kipengele tunaepukana nacho sisi, eh? Eti mashekhe, kuna kipengele tunaepukana nacho? Vyote tunanasa na hatuna pa kupita, tunavyo. Aibu zote zinazotajwa sisi tunazo, kama kwamba hiki kitabu kimetungwa Zanzibar. Hata hakikutungwa Zanzibar, kimetungwa mbali, lakini kinatuona. Kwa hiyo watu wanafadhilishana kwa sababu ya vitu, ndio mtu anakuwa bora. Huoi mahali mpaka uwe kama walivyo hao na ukwenda kuwaoa, na ukilazimisha kitakachokukuta utajuta kama utalazimisha. Kwa hiyo tumegawana matabaka ndani ya jamii kwa sababu kipimo cha ubora hakipo, kimeondoka kipimo cha ubora. Tumegawana matabaka, kipimo cha ubora kila mmoja ana cha kwake. Mimi nina pesa, mbora kwangu mimi ni mwenye pesa kama mimi, sawa. Hata hapa sasa hivi mtu akitokezea akapata pesa, basi hatumuoni tena, anatuacha. Tulikuwa tukisema pamoja tukinywa kahawa maskani, eh? Lakini yeye kashazipata sasa, anakimbia huyo mbweni, anahama. Si vibaya kuhama, au sio, eh? Lakini je, wale uliokuwa nao unawaonaje? Maana mazungumzo hayafanani tena sasa. We unazungumzia makontena yamekuwa Madubai, au sio? We unazungumzia invoice na evidence, huyu anazungumzia ndo ya dagaa. Mtaelewana kweli? Manake leo dagaa bwana lilifika ndoo 7,000. Eh? Yeye anazungumzia makontena yake yana mzigo wa dola milioni 3. Eh? Hapa mazungumzo yaendani, anatuacha huyo, anakimbia. Maskani yake itakuwa darajani kwenye mitunda pale, ndo wazungumzaji wa makontena wanakuwepo pale, na maskani nyingine kubwa kubwa.
Wale wengine hawana akili, na uwezi kumshauri kitu akakuelewa. We una akili gani ya kunishauri mimi? Kama ulikuwa una akili, kwa nini huna pesa? Maana watu wanafikiria kupata ni ujanja. Kupata sio ujanja. Ujanja kutumia. Kupata majaliwa, ujanja kutumia. Sawa? Umetumiaje? Kama kweli we mjanja, kesho njoo tukupe 10,000 ukatumie, alafu watu wapate chakula wale washike. Uwezi. Ushazoea kutumia 50,000, 60, laki kwa siku. Utaweza kutumia 10,000 kwa siku moja? Wewe sio mjanja. Kwa hiyo humu mna watu wana kaka zao, wana pesa chungu mzima, anakwenda mtu anamfahamisha kaka yake, fanya kitu fulani na kitu fulani na kitu fulani, mpaka lishapata maradhi, lishafilisika, lishaibiwa, ndo arudi sasa, manake ndugu yangu bwana, wameniibia wale, mimi nilikuwa nataka kuwakuibe na wewe mwenyewe, tusikuone tena kabisa. Wankuibia pesa tu, wewe wamekuacha. Walikuwa kuibe na wewe. Ndio arudi sasa kwa Omari, avujiwa, ajalala pavujiwapo siku atukana, hamwezeki mote mwavuja. Jinga we, ezeka na we. Ndo walivyo, kwa sababu kipimo cha ubora kimeondoka, hakipo. Na kama utakuwa na watazama vipimo hivi, utaonekana mtu wa maajabu sana. Na ukitaka kulihakikisha hilo, hebu siku moja kutana na Mwarabu aliyetimia, nenda ukapose huko mjini, utizame kama hutaambiwa, hutaitiwa mbwa. Hebu mleteni yule mbwa, yule mbwa wetu yule, mleteni. Basi mwezesheni huyu, asema ataka mke. Utaozeshwa mbwa shekhe. Pale Wete ilitokea hiyo kipindi hicho mimi nasoma pale, ilitokea kuna jamaa akaenda kuposa kwa tajiri mmoja, akaonyeshwa mbwa. Kaambua kama watakaoa taka mke huyu hapa. Mbwa. Nataka muoa mwanangu wewe, unaweza kumuoa mwanangu wewe? Hata hana pesa hapo basi tu. Maana kile kipimo cha ubora kimepotea, hakipo. Kwa hiyo ukienda ukiposa mahali, watu wataangalia umri wako, wataangalia pesa zako, wataangalia ana nyumba hana. Mama mtu first anauliza ana nyumba? Hana, atakaa maskani. Si ndio watu wakaa hapo, mtu na mkeo akaa maskani. Unaulizwa vitu hivi. Ana umri gani? Mtu wenyewe ana miaka 40, tumpe mtoto wetu ana miaka 16. Uchuro babu nchimvi huyo. Kaitwa babu nchimvi. Lakini aweza kuja wa miaka 70, kwa kuwa pesa zipo, hawi babu nchimvi. Watu watamuozesha maana ana pesa. Taitwa kitambi. Atakawa mjukuu. Ingelikuwa kipimo cha ubora kipo, basi huu ndo mfumo katika Uislamu ndugu zangu. Huu ndo mfumo. Mtoto mdogo wa kiume aoe mtu mzima wa kike. Sawa? Mtu mzima wa kiume aoe mtoto mdogo wa kike. Ndo sunna. Mnantizama tu. Mtoto kwa mtoto mwenziwe, mtoto kwa mtoto mwenziwe kalalewe. Mtoto kwa mtu mzima ndiyo kunapatikana elimu ya mapenzi. Rasulullah sallallahu alaihi wasallama akiwa mdogo wa kijana miaka 25 kaoa mama wa miaka 40. Hamzai huyu. Wewe unafikiri kaenda tu pale? Maishati nabii sallallahu alaihi wasallama ilma Kabla wa baada nubuwa. Maisha ya mtume yote ni elimu, kabla ya utume na baada ya utume, yote ni elimu. Ukiona ufahamu, katafute wanaofahamu wakufahamishe. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam 40 kwa 25. Na mimi nikiwa na miaka 23 nilio mwanamke ana miaka 42. Nani kafanya hivyo? Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, nyinyi watu wa sunna akiwa na miaka 40 karibu na 9 akaoa mtoto wa miaka 8. Macho ametulia kama hawajai kusikia. Aisha binti Abi Bakar Siddiq. Na Abu Bakari kampeleka mwenyewe, amwambia Rasulullah, nimekwenda kwa Uthmani. Uthmani ni mtu mzima. Namwambia muoe mwanangu, hataki. Regardless of Abu Bakari hakujali ukubwa wa Uthmani. Nimekwenda kwa Ali, namwambia muoe mwanangu, hataki. Nimekwenda kwa Omari, namwambia muoe mwanangu, hataki. Hawa watu vipi? Kakasirika. Mtume akacheka akamwambia, basi usikasirike, nitamuoa mimi. Hivi ndio vipimo walikuwa wanatembea navyo salafun salih. Antum salafia? Hebu leteni watoto wenu tuwaoe. Uislamu ni huu. Mwana ona tuache, nilijua mimi hatuwezi kwenda hapo.
Kwenda
Wiki ijayo biidhnillah tabaraka wa taala. Kuna mtu hajaelewa? Weka alama. Taqwa Allah hiya mizanu tafadhuli baina nnas. Hicho kitu kikizingatiwa, jamii itanyooka, itafanikiwa ndani ya maisha ya dunia na ndani ya maisha ya akhira. Barakallahu fikum wa alaikum wa jazakumullahu khair. Na kuna mtu hajaelewa, mwenye swali, anayepinga, basi Allah tuwafikishe, atujalie min alladhina yastami'una alqawla wa yattabi'una ahsana. Tuelewe huu Uislamu, twende tukaufanyie kazi, tuweze kufanikiwa kwa wale ambao tunayatarajia. Subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi alazim, adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arshihi wa midada kalimati. Subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wa sallallahu ta'ala ala nabiyyina Muhammad wa alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi.